Inamisha kichwa tuombe. Bwana Yesu, asante. Kwa moyo wa unyenyekevu kabisa tunakushukuru. Kwa moyo wa unyenyekevu kabisa tunashukuru kwa ajili ya hii neema. E Bwana, tunakuja mbele ya uso wako tukikusii majira haya tena, uwepo wako ukawe pamoja na sisi, mbingu zako zikawe upande wetu. E Bwana, tunanyunyiza damu yako e Bwana kwenye mbingu za mahali hapa, anga la mahali hapa, ardhi ya mahali hapa, kila kitu kilichokuwa mahali hapa e Bwana, ninaachilia damu yako kwenye elementi zote za uumbaji na zikomboa zikawe upande wetu, zisiwe kinyume na sisi, ili adui asitumie chochote, iwe ni hewa, iwe ni ardhi, iwe ni maji, iwe ni moto, iwe ni katika ulimwengu wa roho, vyote tunavikomboa kwa damu yako e Bwana, vikawe ni mtumishi wako, tunaviweka wakfu sahihi. E Mungu, tunaenda kinyume na kila roho ya upinzani, tunaalika wale malaika wa zamu, tunaalika wale malaika waliopewa amri kwa ajili ya hii semina. E Mungu, ulimwambia Yakobo na rafikizi, je, wazijua amri zilizoamriwa mbingu? Waweza kuithibitisha mamlaka yake juu ya nchi? E Bwana, ninajua kuna amri yako imeamriwa juu ya mbingu za KKKT Bonyokwa. E Mungu, katika jina la Yesu ninakusihi ukanipe neema ya kutembea kwenye ile amri iliyoamriwa na mbingu mahali hapa, ili e Bwana niweze kuthibitisha mamlaka yako. Ile amri uliyoachilia ya watu kufundishwa, amri uliyoachilia ya maombi, amri uliyoachilia ya uponyaji. E Mungu, ninaomba ukanipe neema ya kutembea katika hiyo amri niweze kuithibitisha mamlaka yako e Bwana. Niko kinyume kabisa na kila uganga na kila uchawi, kila vita e Bwana, naenda nazo kinyume. E Mungu, ninakushukuru kwa kuwa unaenda kujitukuza mwenyewe. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Ninajua e Bwana, siku hizi zote zimewekwa wakfu kwa ajili ya ukuu wako, kwa ajili ya utukufu wako. Asante e Bwana kwa ajili ya yote. Nanyunyiza damu yako e Bwana kwenye maandiko, ninayafungua kila aina ya mihuri isiwepo tena. E Mungu, katika jina la Yesu, tupe kuelewa maandiko, tupe kuelewa neno lako, tupe kuelewa mafundisho. Lakini pia nanyunyiza damu yako e Bwana kwenye fikra, kwenye fahamu na kwenye moyo wa kila mmoja aliyekuwa mahali hapa, ili e Bwana wewe Mungu kafungue kila aina ya mihuri iliyokuwa imewekwa na adui, ili tuweze kupokea, tuweze kusikia, tuweze kuelewa kile ambacho wewe umetupa na tuweze kukifanyia kazi. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema amen. Jifunze na uombee hatua za mabadiliko ya ustawi wako katika Bwana. Jifunze na uombee hatua za mabadiliko ya ustawi wako katika Bwana. Itakuwa vizuri ukiwa unaandika, maana mimi ni mwalimu, napenda kwa yule ambaye unapenda kuandika, andika, itakusaidia, itakusaidia. Lakini si tu kuandika kwenye daftari, natamani uandike na kwenye moyo pia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye akijifunza kitu na akakiandika hata kwa kurevise baadaye kitu ulichojifunza, hata kama sasa hivi hujaja na daftari hujaandika, lakini ukirudi nyumbani chukua karatasi, anza kuyaandika yale ambayo ulijifunza ukayaelewa, kwa sababu kuandika ni sehemu kubwa ya kutunza kumbukumbu. Kwenye mikono yako, kwenye nerves za mikono, kwenye vidole vyako kuna nerves ambazo zinaenda moja kwa moja kwenye sehemu yako ya ufahamu. Kitu ambacho ulikiandika unakikumbuka zaidi kuliko ambacho hujakiandika. Kwa hiyo sehemu moja ya kukumbuka kitu ni kuandika. Kwa hiyo hata ukitoka hapo somo ulivyolielewa, ukirudi nyumbani nenda kaandike kile ulichoelewa, itakusaidia sana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema semina yetu na kichwa kinasema jifunze na uombee hatua za mabadiliko ya ustawi wako katika Bwana. Katika kichwa hichi cha habari kuna mambo ya msingi kama matatu. Jambo la msingi la kwanza, kuna mabadiliko. Jambo la pili, kuna ustawi katika Bwana. Alafu jambo la tatu, kuna hatua. Hatuombei tu mabadiliko, hatuombei tu hatua, tunaombea hatua za mabadiliko kuelekea ustawi katika Bwana. Kwa hiyo nimekwambia kuna mambo mengi ukiangalia hapo, sio tu hatua. Nimesema kuna kitu cha mabadiliko, alafu kuna kitu cha ustawi katika Bwana, alafu kuna kitu hatua. Kwa hiyo jifunze na uziombee hatua za mabadiliko ya ustawi wako katika Bwana. Nikasema tutaongelea hatua za mabadiliko, lakini zinazoleta ustawi katika Bwana. Kuna maana kubwa napokuambia ustawi wako katika Bwana, utaelewa kwenye somo.
Labda kabla hatujazama ndani, hatujaanza kuongelea na neno letu ambalo litakuwa neno la msingi wa hili somo ni Mwanzo 1 mstari wa 28. Niligusia kidogo ibadani jana. Mwanzo 1 mstari wa 28. Neno linasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni tamko la uumbaji baada ya Mungu kumuumba mwanamume na mwanamke. Tamko analowapa anawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitiishe na kutawala. Kwa hiyo unapoongea habari ya zaeni mkaongezeke, tunapoongea habari ya kuitisha na kutawala, tunaongelea habari ya ustawi, tunaongelea habari ya mabadiliko ya mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo jana nikatanguliza hapa, nikatoa utangulizi, nikasema hili neno anaposema zaeni mkaongezeke, watu wengi wanafungwa na kuzaa na kuongezeka watoto. Wanafikiri neno linaposema zaeni mkaongezeke maanake ni watoto. Jibu lake ni hapana. Katika ulimwengu wa roho hakuna kitu hakuna kitu kinaanzishwa, kila kitu kinazaliwa. Katika ulimwengu wa roho kila kitu kinazaliwa. Mambo yote unayoyaona yamezaliwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anaposema zaeni mkaongezeke ni zaidi ya watoto. Mungu alipomuumba mtu, alipomweka pale bustani ya Eden, hakumjengea nyumba wala hakumjengea hizi taa wala babu wala hii maiki. Alimweka bustani, lakini ndani yake alishaweka mbegu. Vitu vyote atakavyovitaka kwa wakati wake ukifika, maana yake vitatoka ndani yake, ni yeye atavizalisha. Kwa hiyo Mungu alipomwambia zaeni mkaongezeke, maana yake ni kumwambia ndani yenu nimeweka mbegu, mtafanya vingi sana, mtazalisha na kuanzisha vingi sana, lakini kwa wakati wake. Kila itakapofika wakati mnahitaji kitu fulani, ndani yenu mna maarifa yatakayowawezesha kuzaa kile kitu. Kwa hiyo unaposikia neno zaeni mkaongezeke, usiwe na picha tu ya kuzaa watoto. Kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kinazaliwa, majengo yanazaliwa. Maana yake kuna wakati ilikuwa ni mimba kwenye moyo wa mtu fulani ambayo inaitwa maono. Mtu fulani akiwa na maono huku ndani inakuwa ni kama mimba mwanamke aliye tayari anataka kujifungua. Kwa hiyo kuna wakati inafika ni lazima ipate mazingira, ipate nafasi, ile picha ya ndani iweze kuzaliwa, itoke nje ili kitu kionekane. Kwa hiyo maono huwa yanazaliwa pia. Kwa hiyo tunasema kuzaa sio tu watoto. Shika hicho. Jana niliwekea utangulizi, leo naweka tena msisitizo. Tunaposema neno linaposema zaeni mkaongezeke, maana yake sio tu watoto. Nilitoa mfano jana wa kitambaa. Hata leo naweza nikasema hata mfano wa Biblia. Kwa mfano, mimi niwe mahali nimebuni, nimesema watu wengi inabidi wapate neno, wapate andiko, wapate kitabu cha mwongozo. Nikatengeneza Biblia. Nikitengeneza Biblia ikiwa moja, maanake wazo limetoka moyoni mwangu, nimelizaa hilo wazo, nimelizaa, limetoka. Kwa hiyo tayari nimefanya hatua ya kwanza, nimezaa. Lakini Mungu alivyoumba haitakiwi tu kuishi hapo kwamba wewe umezaa. Hatua ya pili ni kuongezeka. Maanake ni lazima ni multiply hii Biblia, ni lazima nifanye kisiwe kitu kimoja, hiyo ni kitu ambacho kinapatikana zaidi ya moja. Kwa hiyo maana yake ni lazima kuongezeka kuwepo. Kwa hiyo cha kwanza nimeizaa Biblia, cha pili lazima iongezeke. Kuongezeka maana yake ninafanya kunakuwa kuna kopi zaidi ya moja. Alafu anasema kuijaza nchi. Nikisema naijaza nchi, maana yake nikishaizaa, nikishaongezeka, kuijaza nchi maana yake ni kusupply, maana yake ni kusambaza. Maana yake sio tu nimezaa Biblia, nimeifanya iongezeke, alafu nimeisambaza inapatikana kote. Maana yake hapo sasa ndo nimefanyaje? Nimeijaza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu baada ya hapo anasema kuitiisha na kutawala. Maana yake ni kwamba kule sasa nikishasambaa kila mahali kwenye soko la bidhaa kule nakuwa nimetiisha. Wanasema hii Biblia, Bible ya Fungo iko kila mahali. Sasa hivi Fungo ameenea kila mahali. Fungo bwana, usifanye naye mchezo. Fungo yuko vizuri sasa hizi.
Wewe uone una hii ya Fungo hii, maana yake tayari tunaweza kusema ameenea kila mahali, kweli huyu ni kiboko. Hata maji unayokunywa, kuna vijiji ukienda utegemee kuyakuta, ukiikuta chupa ya maji sema amefika mpaka huku, maana yake tayari ameanza kuongelewa, anatiisha kule kwenye soko, ana mamlaka kule kwenye soko, anaogopeka. Ndipo sasa unafika hatua ya mwisho, kutiisha kunaleta kutawala. Maana yake sasa unakuwa ni mtu ambaye una utawala fulani kwenye eneo lako. Huwezi kutawala mahali ambapo hujaanzia kuzaa ukaongezeka ukajaa ukatiisha. Huwezi kutawala. Kutawala kunaanzia na kuzaa. Kwa hiyo lazima utoke kwenye kuzalisha kitu, kwenye kuanzisha kitu, ukishikilia kile kitu mpaka kiongezeke, ukishikilia kile kitu mpaka kijaze nchi, ushikilie kile kitu mpaka kitiishwe na kutawala. Kama unaelewa sema amina. Kwa hiyo agizo la Mungu limebeba hali ya mabadiliko ya mtu. Maana yake lazima atoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nakupa hapa neno la msingi tutakaokuwa tunatembea nalo, ili Mwanzo 1 mstari wa 28. Maana yake kitu cha mabadiliko ni kitu cha uumbaji. Mungu hakuumba kusiwe na mabadiliko. Mungu aliumba kuwe na mabadiliko, tena mabadiliko yenyewe ya kuongezeka. Sema amina. Na ndio maana nimesema mabadiliko ya ustawi. Hebu kwanza tuangalie sasa nini maana ya mabadiliko. Nilikuwa nakupa tu msingi wa neno la tutakaosimama nalo, neno la semina. Sasa tuangalie nini maana ya mabadiliko, kwa sababu nimesema jifunze na kuombea hatua za mabadiliko ya ustawi wako katika Bwana. Neno la msingi Mwanzo 1:28. Tuanze sasa, tuanze kuzama kidogo kwenye somo tukiongelea mabadiliko. Mabadiliko maana yake nini? Mabadiliko ni kitendo cha kitu au mtu kutoka hali moja kwenda hali nyingine. Mabadiliko ni kitendo cha kitu au mtu kutoka katika hali moja kwenda hali nyingine. Ni mchakato wa kuondoka katika hali ya awali na kufikia hali mpya. Ni mchakato wa kuondoka katika hali ya awali na kufikia hali mpya. Naanzia tangu mwanzo. Mabadiliko ni kitendo cha kitu au mtu kutoka katika hali moja kwenda hali nyingine. Ni mchakato wa kuondoka katika hali ya awali na kufikia hali mpya. Sasa nimeweka kufikia hali, narudia tangu mwanzo. Mabadiliko ni kitendo cha mtu, kitendo cha kitu au mtu kutoka katika hali moja kwenda hali nyingine. Ni mchakato wa kuondoka katika hali ya awali na kufikia katika hali mpya. Bwana asifiwe. Ni mchakato, na ndio maana nimesema zitambue na uzijue hatua, kwa sababu mabadiliko sio kitu cha kufumba na kufumbua, ni mchakato. Ukisikia tu mchakato, maana yake is a process. Hapo nilipokupa hiyo maana, nimekupa maana ya ujumla ya mabadiliko kutoka hali moja kwenda hali nyingine. Lakini haya mabadiliko yanaweza kuwa mtu anatoka kwenye hali nzuri akaenda kwenye hali mbaya, anaweza akawa anatoka kwenye utajiri akawa maskini. Hiyo yote ni mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko yana positive and negative. Mabadiliko yana hasi na chanya. Maanake mtu anaweza akatoka kwenye mabadiliko ya kutoka kwenye hasi kwenda kwenye chanya, na mwingine anaweza akawa na mabadiliko ya kutoka kwenye chanya kwenda kwenye hasi. Inakuwaje? Mabadiliko ya chanya kwenda hasi, unakuta mtu alikuwa ana hela, alikuwa yuko vizuri, ni tajiri, alafu anafilisika, anakuwa hana kitu. Maana yake ametoka kwenye utajiri ameenda kwenye umaskini, amepitia mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko yanaweza kuwa positive au negative. Ndio maana kichwa cha somo kimesema jifunze na uziombee hatua za mabadiliko ya ustawi wako katika Bwana. Kwa hiyo tunatafuta mabadiliko positive, kwa sababu ustawi sio kitu negative. Kwa hiyo mabadiliko ya ustawi maana yake tutaongelea mabadiliko chanya. Sema amina. Lakini nimekuambia ili uelewe kuna mabadiliko hasi pia yapo. Na kitu shetani anachotaka, Mungu anataka mabadiliko, lakini pia na shetani anataka mabadiliko.
Tofauti yao ni kwamba Mungu anataka uwe na mabadiliko chanya, shetani anataka uwe na mabadiliko hasi. Mungu anataka upige hatua uende mbele, kama nilivyokusomea kwenye andiko kwamba zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitishe na kutawala. Ana expect utoke kwenye hatua ya kwanza uende kwenye ya mwisho kwa kuenea na kustawi. Shetani yeye anataka usiende mbele, bali wewe ugeuke nyuma. Sema amina kama unaelewa. Kwa hiyo tutakapofundishana ni kuangalia mabadiliko ambayo ni chanya, ndio maana nimesema ya ustawi. Lakini unaweza ukajiuliza swali, kwa nini ustawi katika Bwana? Kwa nini ustawi katika Bwana? Kwa sababu nimekuambia tunaziombea hatua za mabadiliko ya ustawi katika Bwana. Hatujaishia tu ustawi peke yake, tumesema ustawi katika Bwana. Swali linakuja, kwa nini haya mabadiliko yao ya ustawi katika Bwana na si vinginevyo? Takufundisha hapo pia polepole uelewe. Sema amina. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 6. Nataka nikujibu swali la kwa nini ustawi katika Bwana. Jibu letu tutalipata kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 31 hadi wa 33. Mathayo 6:31 hadi 33. Anasemaje? Bwana anasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikujibu kwa nini ustawi katika Bwana. Hii andiko linasema msisumbuke, mtakula nini, mtavaa nini, mtakunywa nini. Kwa hakika tukisema ukweli bila kupepesa macho, haya maombi ambayo tumeambiwa tusiombe ndio maombi ambayo tunayaomba. Ni kweli si kweli? Kwani hapa sasa hivi nikisema kila mtu aanze kuombea, afu nikamwekea kimicrophone kila mtu, mambo utakayoomba yatakaa humo humo. E Mungu ninaomba, e Baba chakula, e Mungu nisaidie, e Mungu mavazi, e Mungu watoto wangu, e Mungu nipe hichi. Si ni hayo amesema, lakini amesema tusihangaikie, lakini kanisani ndio tunayahangaikia. Lakini sikiliza, leo nitakufafanulia, sema amina, kisikusumbue, nitakusaidia. Si ni mwalimu? Kazi ya mwalimu sikufundisha. Angalizo amesema hivi huko juu, ukiangalia anasema haya maua haya yamevalishwa, amevaa vizuri kuliko hata Sulemani na fahari yake. Kwa hiyo akawaambia hayo mambo mnayotaka kuomba, tule nini, tuvae nini, tunywe nini, Mungu wenu wa mbinguni anayajua. Tangazo anaposema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Maana yake nini? Alikuwa anatahadharisha hayo mambo mnayoyaomba yanaweza kupatikana, lakini ni shida mkiyapata nje ya ufalme wa Mungu. Unaweza ukayapata lakini akawa nje ya ufalme wa Mungu, na Mungu hataki uyapate akiwa nje. Usije ukafikiri mtu anaweza akawa anakula, anakunywa, anavaa, ana kila kitu, anaonekana amebarikiwa, ukafikiri ana ufalme wa Mungu. Inawezekana mtu akayapata hayo yote na hana ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Yesu akaonya akasema, usifanye bidii kuyatafuta haya, usije ukapewa lakini ukawa uko nje ya ufalme. Tafuta kwanza ufalme, ukipata ufalme hayo yapo. Sema amina. Kwa hiyo kitu shetani anafanya mara nyingine huwa anafanya tuweke bidii yetu kwenye jambo ambalo sio la msingi. Lile la msingi anatuzuia. Bidii yetu isiyo sisi kwenye kuomba tule nini, tuvae nini au tunywe nini. Bidii yetu iwe kwenye kuomba kuimarisha uhusiano wetu na huyu mwana wa mfalme, kuimarisha uhusiano wetu na ufalme wa Mungu. Tukiwa na uhusiano imara na ufalme wa Mungu, vyote tutapewa kwa wakati wake. Kama unaelewa sema amina. Nimekuwa nimekujibu swali la kwa nini tuutafute, kwa nini ustawi uwe ndani ya ufalme wa Mungu kwanza. Maana yake ni kwamba unaweza ukaomba kustawi, unaweza ukapata kustawi, lakini ukawa hujastawi katika Bwana. Maana yake ustawi wako hautokani na ufalme wa Mungu. Maana yake ustawi wako hauko ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo madhara yake yanakuwa ni mabaya kwako.
Ndio maana Yesu akasema, yamfaa nini mtu kupata ulimwengu mzima kwa malipo ya nafsi yake? Kwa hiyo uking'ang'ania kuomba ustawi, maana yake ustawi tumeshaongea ni mabadiliko ya kwenda kuwa na kitu chema. Mtu aliyestawi maana yake tunasema ana maendeleo mazuri. Kwa mfano mtu tukiupanda hapa afu tukaumwagilia, tukisema unastawi maana yake una ukuaji mzuri, una maendeleo mazuri. Mtu akioa au akiolewa, alafu baada ya hapo wakaanza wakajenga nyumba, wakawa na magari, tunasema wamestawi sana. Yaani baada ya kufunga ndoa tu Mungu akaachilia ustawi. Maanake ustawi ni ile hali ya kuwa na mambo mema, ni ile hali ya kuwa na vitu vizuri, ni ile hali ya kuongezeka, ni ile hali ya watu wanatamani kuwa kama wewe. Lakini angalizo ni kwamba chunga usije ukastawi nje ya Bwana. Lazima ustawi wako uwe katika Bwana. Kwa nini? Ndio maana akasema usiyatafute hayo, tafuta kwanza ufalme na haki yake, na yote utazidishiwa. Ustawi unapatikana ndani ya Bwana. Ustawi wa ndani ya Bwana hauna masharti. Ustawi wa ndani ya Bwana haujauza nafsi yako. Lakini ukistawi nje ya Bwana, kuna watu wamestawi lakini nje ya Bwana, nje ya ufalme wa Mungu, wengi wamestawi kwa gharama ya malipo ya nafsi zao. Wengine wewe unatamani kuwa wao, wao hawatamani maisha yao. Usiku hawalali. Wewe unajiuliza, kuna mtu anaweza akawa ni maarufu kweli duniani, unamwona ana mali, ana magari, yuko nchi za nje, ana magorofa, lakini anakuwa drug addicted. Ni mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya mpaka kupitiliza, anakuwa mteja. Ni kwa sababu gani? Wakikaa dakika ya utulivu ya kwao hawawezi kulala. Kwa nini? Wanajutia kwa nini wameuza nafsi. Kwa hiyo ili wapate usingizi lazima waji-overdose, na wengine ndio zinawaua hizo hizo. Unaambiwa alikufa kwa sababu alijioverdose kwenye madawa. Ni kwa sababu gani? Ni matajiri, wana kila kitu, alafu kwa nini wafe na madawa? Ni kwa sababu kuna wengine walistawi nje ya Bwana, gharama ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nakufundisha, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kazini, iwe ni kwenye elimu, iwe ni mahali popote, tafuta kustawi katika Bwana. Hakikisha kila ongezeko lako unaongezeka katika Bwana. Hakikisha kila hatua yako inaenda katika Bwana. Hakikisha kila kuinuka kwako unainuka katika Bwana. Usije ukainuka bila Bwana, watakupopoa ukiwa kule juu na watakumaliza. Kama unaelewa sema amina. Hii kitu ya ustawi ni kitu ambacho sometimes ulimwengu wa roho huwa wanakipiga sana kanisani. Ukitaka kujua wanakipiga kanisani, huwa wanasema hivi, watumishi wanahubiri injili ya nini? Ya kubarikiwa. Hatutaki hiyo injili ya nini? Wana jina lao fulani. Yaani ni kama vile hicho kitu hakitakiwi, hakiruhusiwi. Kumbe shida sio kuwahubiria nyinyi injili ya kuongezeka. Shida ni tukiwahubiria kuongezeka nje ya Bwana, ndio tatizo. Kwa hiyo wengi wanaohubiri wasiojua maongezeko wanashindwa kuwaambia hayo maongezeko yatafuteni katika Bwana. Na ni kweli unaweza ukaona wahubiri wengi tunakuhubiria kuongezeka, tunakuhubiria kuchanua, tunakuhubiria pokea, pokea, ni katika Bwana. Katika Bwana hamna mazingaombwe. Katika Bwana hamna si pokea gari jim jim nenda, hamna hiyo. Ndio maana nimekuambia ni mchakato, na ndio maana nimekuambia lazima tuanze mapema kabla sijaanza kufundisha chochote, tuhakikishe tumekaa sawa. Ustawi tunaotafuta ni katika Bwana, na ametuambia unapatikanaje. Ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine utazidishiwa. Sasa hizi watu wengi wanapenda maombi, na ukiuliza kwa nini umekuja kwenye maombi, wanakwambia hadi mtumishi, bila Mungu hakuna kinachoenda, bila Yesu hakuna kinachoenda, tunabidii na maombi. Wanapenda maombi. Tena ngoja mimi nikwambie, saa nyingine ni Wakristo wenyewe mnapitwa bidii. Unakuta Waislamu wanapenda maombi kuliko nyinyi, wanakuja tunawaombea. Lakini watu wengi wanapenda maombi na hawapendi kuokoka. Yaani wanataka vitu vya ufalme lakini hawataki kuwa sehemu ya ufalme. Huwezi kupata. Halo, Bwana asifiwe. Unataka vitu vya ufalme, ni lazima uwe sehemu ya ufalme. Na ndicho Yesu alichoagiza, ndicho Bwana alichoagiza, Mungu alichoagiza, na Yesu ndicho alichofanya. Alifia msalabani wewe uwe sehemu ya ufalme, kwa kuwa tuliipoteza. Nitakwambia tuliipotezaje, na nitakwambia tunarudije.
Kama unaelewa sema amina. Nilivyokuambia, watu wengi wanapenda maombi lakini hawataki kuingia ndani ya ufalme. Usipende vitu vya ufalme na wewe uko nje ya ufalme. Ni lazima uingie ndani ya ufalme na ndipo sasa uvitumie vya ufalme. Viko vingi, viko vyote. Ngoja nikwambie kitu, afu tunamaliza sasa hivi kwa leo. Ngoja nikwambie kitu. Leo nimetoa tu msingi wa somo. Nataka nikuelezee kitu. Hivi wewe unaombea sana uchumi wako, unafikiri Mungu ni maskini? Yaani kwamba unafikiri Mungu anashindwa kukubariki wewe fedha? Huo uhitaji unaouombea, unafikiri Mungu hana? Anao tena na kuzidi. Chochote unachoombea anacho tena na kuzidi. Lakini kwa nini unakimisi? Kwa nini hakipo? Kwa nini unakihitaji? Mara nyingi nawaambiaga watu, wewe ungekuwa una fedha wewe kanisani ungekuja wewe, au ndio ungesema niko bize? Na wajua watu saa hawana kitu, wamepigika, wameokoka kuliko Yesu mwenyewe. Ibadani wako mbele, wanaomba, unasema ni huyu hapa, huyu hapa, siti ya mbele kabisa. Mungu anaanza kusikia maombi, anamfungulia tu ofisi moja. Akifunguliwa tu ofisi, kwenye maombi haonekani. Kimuuliza mtumishi, niko busy, yani ofisi inanibana kweli. Unamtazama, hazidumugi hizo hapo ofisini, hawadumugi. Anakuja kutafuta baada, yani mtumishi, kuna vita kubwa. Anaambia wapi wewe, hiyo vita yenyewe hata isingekuwepo. Wengine nawaambiaga siwaombeaje, nawaambiaga nenda katengeneze na Yesu wako, kuna kitu ameruhusu, kamuulize kwa nini. Kwa hiyo mara nyingi watu wengi wanapenda ustawi lakini hawaupendi ufalme. Na saa nyingine Mungu akitazama namna hii, akiona kama akikubariki ataupoteza moyo wako kwenye ufalme, kulikoni akupe maisha ya baraka na ukose moyo wako, ase akupi ili aupate moyo wako. Kuna watu wengine hawaji kanisani, wamepigika ndio wamekuja. Kama hapa nikisema nipitishe kura tukague hapo, ni wachache kweli hawajaja hapa kwa sababu wana shida. Wengi ni kwa sababu wana shida. Yule mtumishi yule tumesikia ana neema yule, ngoja twende na shida zetu zitaisha. Ndio kilichokuleta hapa, si unaona? Hasa kwa namna hiyo huwezi kuona baraka. Sasa Mungu anajua huyu mtoto nikimwachia tu akapokea baraka, simuoni. Kwa hiyo kulikoni akubariki na ukose moyo wako, anauacha, anaachia hizo baraka uzione. Nawaambiaga watu nikifundishaga semina za ndoa, mke na mume wanaweza wakaoana. Walipokuwa wameoana, wana kibanda cha mchicha, wanafurahiana, wanauza wote mchicha. Jioni wakimaliza wamefunga wote, wanaenda hivyo hivyo na shilingi 200 yao, wanakula dagaa, kitanda teremka tukaze, kao cha kamba kile kinaning'inia, wanafurahi, wanataniana. Wewe una kitambi wewe nini wewe na wenyewe miguu yako hiyo kama ufitu wa nyanya. Wanapendana, utani mwingi. Mwambia wewe, yani wewe unajua wewe mimi ndo bila mimi wewe usingeenda. Na mume anaambia wapi wewe unafikiri mimi nimekuonea huruma nimekuoa wewe ungeolewa wewe. Wanataniana, wanacheka, wanalala, asubuhi wanaamka wanaenda kwenye genge lao. Mungu anaona hapa mahali pana upendo, pana amani, anaachilia baraka. Akiachilia baraka wanapata supermarkets. Wakipata supermarket sasa wanagawanya. Unafikiri nani ataenda kuuza supermarket, nani abaki na genge? Kwa Tanzania ni lazima mama atabaki na genge. Si unajua tuko kwenye mifumo yetu, baba anaenda kwenye supermarket, mama kwenye genge. Sasa baba akianza kwenye supermarket anaanza kuona wanaokuja supermarket wamepaka perfume, wamepiga mawigi yananing'inia mpaka huko, lip shadow sio lip shine hizo, kope za bandia, fanya namna kama anafukuza mbu au anajipepea. Anaanza kuwaona wakianza kuingia kwa bidii pale, anaanza kusema mimi niliwahi kuoa, nilikosea, nimeoa sio saizi yangu kabisa. Anaanza kupiga piga nao story sana, anachelewa kurudi. Mke anamwambia ah, bwana kuna wateja wamekuja. Anapiga, mbona sasa unipitii usiku sasa tume.
Bwana wewe, mimi nafanya biashara bwana, mimi kuna watu wengi hapa, kama unabisha njoo uone. Hasa mke kuna siku anapitia sasa, ngoja nikupitia, akipita hivi anawaona, akiwatazama hivi watu wanajua. Yaani mke akimuona tu hivi Yezebeli anamjua. Akicheki namna hii anamwambia Mister, baba, baba, hii ngoma Yezebeli. Wewe acha, ndio mteja wangu mkubwa huyu. Wewe unamuona mteja, wewe huoni. Mimi mwanamke ndo anajua mwanamke. Wamama wamepiga makofi. Sasa ingenoga zaidi ungemleta na baba angekuwa amesikia hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba akaitikia anasikia. Kwa hiyo sasa mama anamwambia, baba anasema hapana. Ni wewe, ni wivu tu, ni wivu tu. Mara ghafla mambo yanaanza kuwa mengi, hela inaanza kuingia, hela ya supermarket. Mtu anakuja kununua pale, hivi unaishi wapi? Twende nikupe lift, napitaga hapo hapo. Baba anarudishwa kwenye lift, nini, maneno mengi. Yaani mimi nakupenda, una bidii, unajituma. Ulianza na genge, jamani una bidii sana. Jamani, watu kama nyinyi tunawatafuta. Yaani tukuongezea upate na supermarket ya 3 na ya 4, ngoma imeanza. Mwambie jirani, Yezebeli anaanza kazi pole pole. Sasa kinachotokea, wababa wanaanzaga akianza kumwangalia hivi mwanamke gani hata akipaka mafuta ya mgando hayakolei kwenye ngozi, anaanza kuona, afu nikimwangalia kama anaenda kama anarudi, huyu niliwahi kuona. Vikianza hivyo anachelewa kurudi. Akianza kuchelewa kurudi, mama anaanza, yaani saa hii nilikuwa niko na mume wangu hapa, tunacheka tunataniana, saa hii ilikuwa hivi. Mama akianza kunung'unika, mbingu inasikia. Mbingu ikisikia, Mungu anasema watu hawa wana amani, wanapendana wakiwa na genge. Supermarket sio mapepo, ni Mungu anaiondoa. Na wanaume sasa walivyo, tunakimbiliaga wapi? Sasa narudi. Alafu Mungu alivyoumba na viumbe wake, unafikiri wa mama wanakataa? Anampokea tu. Akirudi, mke wangu nimejifunza, mke wangu, yani kuna mashetani kweli hapa duniani, kuna mashetani. Na ukitaka kujua mke ana moyo wa tofauti, na kwenye maombi atakuja na atakwambia, mtumishi, tuombee, tulikuwa tuna biashara tukapigwa, tuombee. Na anapigia kuomba, Bwana turejeshe tena. Hawakwambii kama mume alimess around, hawasemi, wengi hawasemi. Lakini mimi kwa sababu wa kiroho mimi naelewa kama mlikuwa juu mkaanguka, lazima kuna mlango umefunguka hapo. Hata kama nisipokuambia nimekustahi tu. Lakini wengine nawaambia wewe mimi nitakuombea, nenda kamwambie mume wako aache mashikolo. Au kama sio mume wako wewe mwenyewe. Saa nyingine unaweza kuta mke naye anasema nimechoka kuvumilia. Alafu ngoja nikwambie, sijui ikoje, lakini mimi tu nitasema. Baba anaweza akachiti we na wanawake 10,000 100 haibaki. Mke ukichiti mara moja tu umeua ndoa. Hapo wamama watapiga makofi kabisa. Nimekosana nao ghafla. Injili inabidi iwe msumeno. Tulikata huku. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kubwa moja katika nyingi. Tumbo la uzazi ndio linazaa vyote. Nimekwambia kanuni ni kuzaa. Kwenye ulimwengu wa roho vitu vinazaliwa. Wanaume hatuna matumbo ya kuzaa, wanawake ndio wana matumbo. Kwa hiyo tumbo la mwanamke lina symbolize kuzaa vitu, na ndio maana kijana kama mimi ambaye sijaokoka, kila unachokiona kimeshikwa na tumbo la mama yangu. Saa nikioa, kijana ambaye hajaoa tumbo la mama yake ndo linashika. Ukioa tumbo la yule mwanamke linachukua. Na naomba nikwambie, sio tu kuoa, ukizini naye mkikutana tu kimwili umechukua lile tumbo. Maana yake vitu vyako vinazaliwa na lile tumbo. Maono yako sasa. Nyie hamjawahi kwa nini nasema hivi? Kijana alipooa tu mambo yake yakaanza kuwa mazuri. Unaweza kuta yule kijana alikuwa na maono muda mrefu, Kijana ana mbegu ila hakuna tumbo la kuzalia. Ndio maana mwanamke, chunga sana ukiolewa na kijana ambaye ana kila kitu, nyumba nayo. Na ndio maombi yenu hayo, baba naomba nipe mwenye nyumba yake, hata kama ni nyumba ndogo na ana gari, maana nimeteseka sana. Mama yako ameolewa na baba yako hawana hata baskeli. Na wamama wengine nao maombi yao ni mabaya siku za ushauri wao kwa mabinti, wana ushauri mbaya. Tumekusomesha, tumekupeleka mpaka chuo kikuu, yaani ni msomi, alafu ngoja utuletee hapa mtu aeleweke, uache kutuletea msomi. Sasa unakuta binti amemaliza chuo, kuna jamaa akimwona kabisa najua huyu ni huyu ni mume, ni husband material, lakini jamaa anauza mkaa, yuko maskani ana mchongo. Alafu kuna jamaa ni msomi, ana mahela kweli, anajua kabisa nikimleta huyu muuza mkaa nyumbani hawampokei, kashapigwa mkwara na mama, anawaletea huyu. Ndio maana ndoa nyingi sasa hivi hazidumu. Wanakutana Alhamisi, wanachumbiana Ijumaa, wanafunga ndoa Jumamosi, wanapigana Jumapili, wanaachana Jumatatu. Sasa mimi nawaambiaga wamama, mbona wewe unasahau? Unamwambia binti yako asikuletee mtu baba yake wakati mnaoana alikuwa anajielewa. Si haya magari mmeyapata wote mkiwa huku. Acha mambo yako, muombee mwanangu na kuombea kila kitu kiende kwa majira. Saa ya kusoma soma, saa ya chuo chuo, kazi kazi, kuolewa kaolewe na yule aliyekusudiwa na Bwana. Sasa nikakwambia tumbo la uzazi ndio linazalisha vitu vyote. Sikia, nilikuwa nakwambia chunga binti kwenda kuolewa, kijana ana kila kitu. Kwa sababu gani? Lazima kuna tumbo limezalisha hivyo vitu. Kama sio tumbo la mama yake, basi ni tumbo la wanawake. Lazima utakuta huyo kijana kuna machozi mengi ya mabinti. Alivyokuwa na huyu, tumbo likamzalia kazi, likamzalia cheo, kaacha yule, kachukua mwingine, tumbo likamzalia hiyo nyumba unayoiona, akaacha huyu, tumbo likamzalia gari. Wewe umeolewa, kwa hiyo unaingia kwenye ndoa ya mitaala na hutawajua. Ngoja uingie kwenye ndoa ndio utajuaga sasa. Wanasumbua hao, wanatuma message live live, umetukuta utatuacha, si hatukutaka tu kuingia ndani. Binti ukiingia kwenye ndoa, si vibaya kuolewa na mtu ana kila kitu, ni vema. Wengine wanabarikiwaga na Bwana, ila unatakiwa uombe kwamba Bwana Yesu, naingia hapa mahali, najua ni tumbo la mama yake ndio lilizalisha vitu akiwa mtoto, lakini inawezekana kuna mabinti wengi amekuwa nao wakazalisha. Sasa hizi mimi naingia kwenye ndoa, nasema mimi ndio tumbo ambalo litazaa vyote na nitalea vilivyozaliwa, nakataa kuingiliwa na tumbo jingine lolote kwa damu ya Yesu. Usipojua kuomba sawa sawa, ukionaga zile ndoa mama mkwe anaingilia, mama mkwe ndio tumbo lake limezaa, na akiwaambia mbona mjaja mwezi mzima, weekend amnitembelee, msipoenda kumtembelea gari linaharibika. Usio mchawi, ajawa mchawi, ni tumbo lake ndio limezaa, na binti hujawahi kuomba kukata connection. Mimi nipeleka wapi bwana? Mimi nafundisha vitu vingine. Kama unaelewa sema amina. Nisikilize, nisikilize. Nataka tumalizie tu hapo. Niliacha kitu pending, nikiweke point. Kwa nini mwanamke unatakiwa ujichunge, achana kuishi kiholela, kwa sababu tumbo lako lina uwezo wa kuzaa, linazalisha. Kwa hiyo huruhusiwi kupokea pokea tu kila kitu. Ukikutana tu na lijamaa mara moja chap, umelipa tumbo lako. Kitakachotokea, tumbo lako linaanza kumzalishia yule jamaa, kwa mume wako vinaanza kukauka. Utajuaje? Ngoja nitoe siri hapa, niseme nisiseme, niongee nisiongee? Kuna watu hawaitikii mtumishi, hali ni tete. Kila ukilala, ndoto na maono unayoona ni biashara za huyo jamaa. Vya mume wako vimekatika. Kila ukilala unaamka, alafu unajiiba, unatafuta, unajiiba hata ni halo halo, nilipata muda kidogo, hebu ombea bekari yako, nimeota ndoto, kuna sio kama unafanya kazi mweusi mweusi mrefu hivi, nimeona kama ananyoka hivi hivi, wewe yuko kweli, yuko Anataka kuleta uharibifu. Angalia, angalia, nimepiga tu mara moja hapa, mume wangu ameondoka. Ovyo. Unajua ni kwa nini unaanza kuota vitu vyake? Nikwambie siri leo, kwa nini? Hamjaitikia, siwaambii. Ni kwa sababu hiyo bakery sio ya kwake, ni ya kwako. Ametumia tumbo lako kuzalisha. Kwa vitu vyote ulivyovizaa kwa tumbo lako unaanza kuviona kwenye maono. Kwa hiyo wewe umehonga bila wewe kujua. Matumbo ya uzazi yaliyohonga hapa yatafutwe. Roho Mtakatifu tulie, sikaleta vitu hapa, vitu visivyofaa hapa, watu wakatafuta milango ya kutokea. Lakini wewe unajijua, ombea. Siku tumbo la mwanamke likakutanishwa na mtu mwingine, koo zako umekoma. Vitu vipya vitokei kwenye ndoa, vinaanza kutokea vya yule jamaa. Unaanza kuona maono kuhusu yeye, unaota kuhusu yeye. Na ngoja nikwambie, majamaa mengine ni ya kiroho, yanajua, anafahamu kabisa kwamba huyu mwanamke, kwani kila tumbo limemzaa Samia au kila tumbo limemzaa Mengi au Magufuli? Si matumbo yanatofautiana neema. Kwa hiyo majamaa yanajua tumbo fulani lina neema. Wengine wanasema mimi wewe sikuache, nikikuacha mambo yangu yanaharibika, na lina mke wake limeoa. Wanaangalia chini wa dada, kuna kamushkeli hapo. Amekupangishia nyumba, wewe una uhakika hiyo kodi anayokulipia yeye anajenga gorofa. Hapo tunafundishaga injili na kuwaga ngumu. Wengine wanatufuataga baada ya maombi, mtumishi, sasa ni kweli nimepangishwa kabisa nyumba na mume wa mtu, sasa ndio inakuwaje? Mbele kwa hivyo hivyo, acha cha mtu mavi. Kuna siku ile mke ataamka, ataomba, utapigwa, utaamini. Kwa hiyo nisikilize mimi sahihi, chomoka, kimbia, katafute vya kwako. Amina zimekuwa chache hivi, nitegemea baba atapiga tu. Hapa kuna shida kubwa hapa eh. Roho Mtakatifu nisaidie. Mbona semina hii itakuwa nzito hii? Lakini Bwana aifanye nyepesi kwa jina la Yesu. Nisikilize, nisikilize. Wewe uliokuwa mahali hapo, Mungu anakujua kabla hujazaliwa kwenye tumbo la mama yako. Amekuandalia aina ya maisha yako. Usikubali kutumikia watu ili uishi. Mungu wangu, una maisha yako yaliyo bora kuliko wao ya kutumikishwa. Tunawapanga lugha ngumu, lakini wanaoelewaga wanakuja kutushukuru baadaye. Sasa kwa sababu nimefikaje hapo kwenye tumbo la uzazi? Kwa sababu vitu vyote lazima vizaliwe, si kwenye hatua tunazoziombea. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kuongezeka ni tumbo. Hakuna ongezeko kama hakuna tumbo. Tumbo ndio linazaa kila kitu. Na ndio maana mimi hata niwe na maono kiasi gani, nikiwa bado sijaoa, labda niwe namshirikisha mama yangu maono yangu. Mama, nataka kufungua hichi. Mama, na ndio maana watoto wengi ambao hawajaoa wenye maisha mazuri, connection yao na mama uikati. Kwa nini? Maono yake alikuwa akimhadisia mama, tumbo la mama ndio limezaa yale maono. Wewe ukiingia kichwa kichwa, usipojua namna ya kuomba, utamchukia mama mkwe bure. Alikuwa anamshirikisha mamake kila kitu, na usipoomba sawa sawa, tumbo jipya litaingia, lakini atashindwa kwa kuwa hana maarifa, hawezi kuliamini lile tumbo tena. Bado ameoa, lakini bado mshauri namba moja ni mama yake. Ni kwa nini? Hujaomba sawa sawa kukata connection, kwamba ile connection ya tumbo la mama na ikata. Sasa hivi kuna tumbo jipya lililoandikwa na Mungu kwamba atamwacha baba na mamaye na ataambatana na watu ambao hawajaomba namna hiyo wana ugomvi na mama mkwe hujawahi kuona. Hasa mtumishi, mimi si kitu, kila kitu yeye anashauriana na mama yake tu. Usione tuna magari tuna majumba hivi, yani yeye na mama yake tu. Kisikusumbue. Kata vitu viwili, kata kitovu, kata connection ya tumbo la uzazi. Kwa maombi tu. Mwambie Mungu, mama alivyovizaa inatosha. Ni saa mimi kulea vilivyozaliwa na mimi kuzaa vya kwangu na mimi. Omba tu, omba tu, utaona, utashangaa tu. Alafu unajua kuna siku moja atajaribu kukuambia kitu kimoja na utashauri. Alafu hii kitu ya tumbo hainaga usigeli, hainaga aliyesoma darasa la saba. Hata kama ni mume wako ni profesa, ni engineer la kitu gani, tumbo ni tumbo tu, ni profesa, linazalishwa vitu.
Na tumbo la dada ambaye ameishia darasa la 3, hajui hata Kiingereza, lakini ndio mbeba maono wake, ndio mzalisha maono, ndio tumbo lake. Utajuaje? Angalia, ukisoma Biblia, Pilato wakati anamsulubu anasema mtu huyu mimi sioni hatia juu yake. Usiku alipolala, nani alipata maono? Mke wa Pilato kaambia, nimepata shida juu ya mtu, usiwe na neno juu yake. Ndio mlinzi, ndio mzalisha vitu. Sema sasa shida na nini tukiwaambiaga mnavimba kichwa? Ndio maana tuna balance, tunawaambia na baba. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa? Uko pamoja na mimi au nimekuacha? Sasa nisikilize, niweke muhtasari na nukta kwa siku ya leo. Leo nimetoa utangulizi, tumeangalia mabadiliko ya aina gani tunayataka, lakini cha pili tukaangalia tunataka mabadiliko ya ustawi, lakini tukaangalia ustawi wa aina gani? Ustawi katika Bwana. Nawekea nukta hapo, ustawi katika. Nimeanza mapema ili tusije nikaanza kuwafundisha watu hatua mkaanza kuziombea na kuzitafuta nje ya Bwana, havitaenda. Ni lazima ziwe ndani ya Bwana. Umeelewa mpaka hapo? Nikikupa maiki ufundishe mtu utaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuombe alafu tuhitimishe kwa siku ya leo. Simama juu tu hapo mahali ulipo. Simama tu juu. Macho hapo mahali ulipo. Funika tu macho. Simama kwa miguu yako, funika macho. Funika macho. Ukiwa umefunga macho, nataka unisikilize hili neno. Ukiwa umefunika macho. Nimekwambia havipatikani nje ya ufalme wa Mungu. Vinapatikana ndani ya ufalme wa Mungu. Njia ya ufalme ni Yesu peke yake. Kama uko mahali hapa, ndani yako unatamani matengenezo na Bwana Yesu, wala hata usisonge mbele, inua tu mkono hapo hapo ulipo. Ndani yako unatamani matengenezo na Bwana, inua mpaka juu, inua tu mpaka juu. Unatamani kumpa Yesu nafasi tena, unatamani kumwambia Yesu, nataka uingie ndani yangu, unatamani, inua tu mikono juu. Yes, ndio, iko mikono mingi. Inawezekana kuna wengine umeokoka ndio, lakini ndani yako unajua kuna ukimya fulani kati yako na Bwana Yesu. Inua tena mikono na wewe ungana nao. Ungana nao. Nataka ufuatishe hii sala. Kwa nini? Kwa sababu hatuwezi kupata kitu chochote nje ya Kristo. Vyote amevibeba yeye. Inua tu mikono yako. Oh, Mungu ni mwema sana. Matengenezo ni mengi. Basi na wote tutaomba pamoja, kwa kuwa wote tunahitaji kutengeneza na Bwana. Tamka maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, asante kwa kunipenda, asante kwa kunifia msalabani, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya siku ya leo umeichagua kutengeneza na mimi. Ninakuja mbele ya uso wako, ninakusihi kwa damu yako unitakase, unioshe, unisafishe, uingie ndani ya moyo wangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na maisha ya wale wote ulionipa kuwashuhudia na kuwahubiria wakujue wewe. Ee Bwana Yesu, ninakuomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo niwe mwenyeji wa mbinguni. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mipango yake yote. Kuanzia sasa nipe neema ya kuwa mtoto wako, mwana wa ufalme. Roho wako Mtakatifu awe rafiki yangu, anijaze, anifundishe na kuniongoza yote. Nina kiu ya kudumu ndani ya ufalme wako. Inawezekana mara nyingi nimeongozwa sala ya toba, lakini nikarudi nyuma, lakini nikapoteza ule ushirika na ule uhusiano binafsi kati yangu na wewe. Usiku wa leo Naomba neema tena, nisaidie na uniwezeshe niwe mwana wa mfalme, mbingu itambue, itembee na mimi katika jina la Yesu. Tulia tunikuombe. Baba, ulisema mbinguni kuna sherehe, kuna furaha kuu ikiwa mmoja anaokoka na kuacha dhambi. Tazama Baba, mbele ya kanisa lako wameokoka si tu mmoja, wengi. Wengine wamefanya matengenezo, wengine ni mara ya kwanza. Ninachokuomba ni Bwana, kila aliyekuwa mahali hapa, uwepo wako usiondoke kwenye maisha yake, uvuvio na nguvu zako zikathibitike ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ee Baba yangu, ninakusihi kwa ajili ya neema na rehema zako, kwa ajili ya fadhili zako, mtu huyu Bwana umpokee, akatembee pamoja na wewe, aingiapo na atokapo, neema na mema yako visimpungukie. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya wema wako. Bwana, umesikia kuomba kwetu, Bwana umetufadhili. Ni katika jina la Yesu Kristo, ee Mungu, tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Inua tena mikono yako juu, sema na sasa. Kila mmoja tamka kwa kumaanisha, sema na sasa nimesikia neno lako na semina yako. Wewe Roho Mtakatifu umekusudia kunihurumia, umekusudia kunitembelea. Ninaomba nguvu zako sasa, najiweka wakfu kwako, ninaomba unitetee, ninaomba unipiganie. Ninatamani kuzijua hatua zako ulizoziachilia kwa ajili ya mabadiliko yaliyobeba ustawi juu ya maisha yangu. Nimechoka kukaa kwenye hali ile ile miaka yote. Natamani mabadiliko, natamani mabadiliko. Ninaliombea lile tumbo la uzazi uliobeba neema ya vitu vyangu kuzaliwa, ya vitu vyangu kuzaliwa, kwa kuwa ninajua mabadiliko yanaanzia kwenye kuzaa. Lile tumbo lilobeba neema ya kuzalisha maono, ndoto na kila kitu kilichoachiliwa ndani ya wewe. Ee Bwana Yesu, saa imefika, ninaliombea tumbo lilobeba hiyo neema, popote lilipo, lilipowekewa mauti, lilipowekewa kifungo, na nyunyiza damu ya Yesu, na nyunyiza damu ya Yesu. Lilipowekewa mauti, na nyunyiza damu ya Yesu. Lilipowekewa utasa, na nyunyiza damu ya Yesu. Lilipowekewa ugonjwa, na nyunyiza damu ya Yesu. Asante Bwana, kwa kuwa wewe ni wa neema, wewe ni wa neema, kwa jina la Yesu. Kila mwanamke shika tumbo lako la uzazi, iwe ni binti iwe ni mama. Tumbo la uzazi ni chini ya kitovu hapa, unavuka kabisa kitovu, usikishike kitovu, ndio shika tu hilo tumbo. Yes, hata watoto wa kike hata kama hujazaa. Wababa, shika viuno vyako kusimbolize mbegu, viuno namna hii, mikono yote miwili. Asante Roho Mtakatifu, funika macho yako tutulia. Asante Roho Mtakatifu. Mungu ninakutukuza Baba, nakushukuru. Nakushukuru, nakushukuru. Kuna matumbo saa yake imefika, ni matumbo yaliyobeba neema. Hakuna kuongezeka kama hakuna tumbo linalozaa. Baba, tazama, kuna matumbo mengine yamewekewa utasa. Baba, tazama, kuna matumbo mengine yamewekewa mihuri, kuna matumbo mengine yamewekewa mauti. Na kusihi Bwana, wiki hii lisiwepo tumbo hata moja litakalosalia kwenye mauti, litakalosalia kwenye kifungo. Kila aina ya utasa kwenye tumbo la uzazi la mwanamke liondolewe, uondolewe huo utasa. E Bwana, hata mbegu za wao wanaume zitakase kwa upya. Ikawa ni wiki ya mabadiliko. Inasema na hilo tumbo la uzazi ambalo limepewa neema, lakini kuzimu ilijua kupitia ibada za shangazi. Naona hilo tumbo limefungwa na ibada, zile ibada za shangazi zilizofanyika kwenye ukoo. Sio kwamba shangazi alijua, yeye aliinuliwa tu na madhabahu. Zile ibada alizozifanya zikakamata matumbo ya uzazi ya watoto wa kike, na leo ile tumbo limekuwa likihangaika, halioni kuzaa, limepigwa, kuna utasa. Ee Mungu, ninaomba Liponye hilo tumbo, liokoe hilo tumbo katika jina la Yesu. Wewe ni mwema na ni mwaminifu, kwa kuwa wewe pekee ambaye tukikuomba unasimama na unajitetea. Saa imefika, jitukuze na ombea hilo tumbo tena. Achilia neema yako, achilia neema yako, likomboe hilo tumbo, liweke mbali na hizo ibada. Tumbo limebeba neema, sio tu ya kuzaa watoto. Naona matumbo ambayo yamebeba neema kuzaa makampuni, kuzaa viwanda, kuzaa biashara kubwa, kuzaa vikundi. Na naombea matumbo yote, neema ya Mungu isipungue kwenye hayo matumbo, yaanze kutembelewa. Wiki hii ikawe ni wiki ya vitu kuzaliwa, ili watu wapate kuongezeka, ili watu wapate kustawi katika jina la Yesu. Ninakusihi Bwana, usipungukie hilo tumbo katika damu ya Mwana-Kondoo. Neema na adhama na heshima ya hilo tumbo ambayo wewe Mungu inatoka kwako uliachilia. Adui amepiga muda mrefu, ninakutukuza na kushukuru kwa kuwa ulitembelea hilo tumbo. Hiyo mauti haitasimama tena, hiyo mauti haitashikilia tena. Wewe uliye mwema, wewe uliye mwaminifu, umesimama na hilo tumbo na mimi nakutukuza. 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 Neema ni ya kwako, neema ni ya kwako, neema ni ya kwako. Nasikia wengine matumbo yao yameibiwa, hayapo kabisa, tumbo la uzazi halipo kabisa. Katika ulimwengu wa roho walikuwa wameliiba, walikuwa wameliiba. Ninaombea hilo tumbo, ninaombea hilo tumbo, neema ya hilo tumbo, neema ya hilo tumbo. Huo ugonjwa unapita, nikukusanya hilo tumbo. Huo ugonjwa unapita, nikufungua hilo tumbo. Hawatashikilia hilo tumbo. Hilo tumbo ni ndani ya Bwana, hilo tumbo limebeba neema. Nasikia tumbo linaitwa hazina, maana yake limepewa kuzalisha vitu vya thamani. Hata watoto unaona tena kuwazaa, sio watoto wa kawaida, sio watoto wa level za kawaida. Umebebesha tumbo ambalo ni hazina, nami ninakuombea. Umebeba tumbo ambalo ni hazina, nami ninakuombea. Saa imefika, mioyo yao ivuke. Saa imefika ya kwao tuondolewe kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nasema na hilo tumbo, nasema na hilo tumbo, nasema na hilo tumbo liachiliwe kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nasema na hilo tumbo, nasema na hilo tumbo. Ninaona vita hiyo tumbo iliyoinuliwa na hiyo nyoka, na tumbo yenye vita na hiyo nyoka, na tumbo yenye vita na hiyo nyoka yamezuiliwa kabisa, watoto hawazaliwi. Hiyo tumbo, yule nyoka aliyeingia kwa njia ile udongo uliokuwa unakula, yule nyoka aliyeingia kwa njia ya maji ya barafu uliokuwa unakula, yule nyoka aliyeingia kupitia mchele, chochote kilichomuingiza yule nyoka, damu ya Mwana-Kondoo ikafanye vita, huyo nyoka achie, na ile hiyo tumbo, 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 huyo nyoka achie, kwa jina la Yesu. Jesus. Ndio, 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 linatembelewa tumbo lako dada, linatembelewa hilo tumbo, linatembelewa hilo tumbo, linatembelewa hilo tumbo mama. Mungu ameliteua hilo tumbo, Mungu akalitenga. Kuna vitu inapaswa vizaliwe, haviwezi kupitishwa kwenye tumbo jingine ila ni la kwako. Ndio, kuna nguvu inapita, naona kuna nguvu inapita. Ndio. Jesus, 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 Jesus. Naona hayo matumbo yaliyowekewa alama ya utasa, ndio lazima yaachie. Jesus, Jesus. Ndio nguvu inatembea. Wewe shika tu hilo tumbo, usiachie. Nguvu ya Mungu inapita. Kila tumbo lililokuwa limekamatwa, saa imefika hiyo tumbo kuachiliwa. Saa imefika, ndio. Saa imefika, ndio. Saa imefika, ndio. Saa imefika, ndio. Ndio, ndio. Hayo matumbo, Jesus. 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 Ndio. Jesus. Yes. Hili tumbo lina vita kwenye asili ya misingi ya kule nyumbani kwa bibi. Jesus. Ninasikia hayo matumbo yanayofanyiwa vita na asili ya msingi ya kule kwa bibi.
Ndio, ndio, mkono wa Bwana unapita. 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 Hapo. Jesus, Jesus, Jesus. Matumbo ya tumbo nilisikia, saa ya tumbo imefika, saa ya tumbo imefika. Kila tumbo lilikuwa limepigwa limeondolewa hiyo neema. Roho wa Bwana akasema kuna matumbo saa yake imefika. Nilisema maombi ni kesho. Roho wa Bwana akasema hapana, kuna wengine saa yake imefika, saa yake imefika. Kila neema ya tumbo iliyokamatwa. Jesus, Jesus, ndio, ndio, ndio. Yes. Yes. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Neema ya pacha kwenye hili tumbo. Neema ya pacha kwenye hili tumbo. Neema ya pacha kwenye hili tumbo. Kila kitu kiwe pacha. Kila kitu kiwe pacha. Uzao pacha kama vile mbingu ilivyoagiza. Neema ya pacha. Matumbo ambayo yamebeba neema ya pacha. Matumbo ambayo yamebeba neema ya pacha. Matumbo ambayo yamebeba neema ya pacha. Kila tumbo ambalo limebeba neema ya pacha. Kila tumbo ambalo, kila kitu kinachozaliwa na hiyo tumbo ni pacha. Na watoto pacha, biashara pacha, kazi pacha, neema pacha. Yako matumbo ya pacha, yako matumbo ya pacha, haya matumbo ya pacha, haya, haya, hiyo tumbo la pacha, hiyo tumbo la pacha, hiyo tumbo la pacha. Yako mengi, yako mengi, ndio, yako mengi. Naita hayo matumbo ya pacha, naita hayo matumbo ya pacha. Matumbo yanabeba neema ya pacha, matumbo yanabeba neema ya pacha. Kila kitu kinachozaliwa na hiyo tumbo ni dabo, ni dabo, ni dabo. Watoto dabo, kampuni dabo, biashara dabo, vyeo dabo. Neema ya pacha, neema ya pacha, neema ya pacha, neema ya pacha. Ndio, nasikia matumbo ya pacha, matumbo ya pacha, neema ya matumbo ya pacha, neema ya matumbo ya pacha, utumishi dabo, kila kitu dabo. Jesus, asante. Nafuta kila kumbukumbu ya mateso uliopitia, kila kumbukumbu mbaya waliokuwekea ninaifuta. Haijalishi imesimamishwa na nani, ninaifuta. Mungu akupe historia mpya binti, Mungu akupe historia mpya. Haijalishi umepita wapi, haijalishi ni nini kimetokea kwenye maisha yako, Mungu anakupenda. Nafuta hiyo historia, nafuta hiyo historia. Huyu anione baada ya ibada, anione. Asante Bwana. Hapa pia kuna mapacha hapa. Asante Yesu. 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 Mungu nakutukuza. Upako wako na anointing yako isipungue. Asante Bwana. Asante Bwana. Ombea neema ya mume wako. Ombea neema ya mume wako. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Tamka maneno, nasema Bwana Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Heshima na adhama zina jina lako.
Ninakuja mbele ya uso wako katika jioni hii ya kwanza ya semina yetu ambayo iko mbele za uso wako. Ninakusihi Bwana, pokea sadaka hii ifanyike manukato, ili wewe Bwana uweke muhuri juu ya yote uliyokusudia kusema na mimi na kunifunulia ndani ya wiki hii. Zaidi sana, ninaomba nguvu zako zitembee na mimi, uwepo wako usinipungukie katika jina la Yesu. E Bwana, ujitukuze, ujitukuze. Ninaiweka semina mikononi mwako. Roho Mtakatifu, ratibu muda ili kila kitu kiende sawasawa na mapenzi yako. Niweke wakfu kwako ili wiki hii isinipite, nipokee vile vyote ulivyokusudia katika jina la Yesu. E Bwana, nakushukuru. E Bwana, nakutukuza. Naomba unibariki. Amen. Basi Mungu akubariki sana.